Ungana na mtumishi wa Mungu Apostle Edward Matoke katika mahubiri ya kila siku kwenye channel hii ya Nuru ya Ulimwengu. Nyote mwakaribishwa.
Mumekaribishwa kwa jina kuu la Yesu Kristo, kwa sababu hiki kituo ni nyumbani. Tunaelekea nyumbani, kituo cha Nuru ya Ulimwengu. Karibu sana. Kabla ya kuendelea, nilikuwa naomba mahali uliko ukapate kuamini na tuombe. Tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye ushindi, Mungu mwenye nguvu, tunaliinua jina lako Baba wakati huu. Baba, ninanyenyekea mbele zako nikitubu yote ambao tumetenda kinyume na mapenzi yako. Tutakaze kwa damu yako, tusamee kwa ajili ya kunungunika, tusamee kwa ajili ya kutembea kwa njia isiyokupendeza. Baba, tumetazama vitu kwa kutenda dhambi, tusamee. Ninatubu kwa niaba ya wapendwa hawa, Baba wasamee, turejeshe kwa upendo wako. Futa majina yetu katika kitabu cha upotefu na uandike majina yetu katika kitabu cha uzima. Mungu wetu, tunaomba Bwana utuhurumie, ili unapolinyakua kanisa Baba, nasi ukapate kutunyakua, ili unapokuja kurejesha Bwana ufalme wako utukumbuke nasi tukauingie, katika jina kuu la Yesu. Sasa Baba, tazama tumefika wakati wa kwenda kulipokea neno lako. Naomba Roho wako Mtakatifu achukue nafasi ya kwanza ndani ya mioyo yetu, atufundishe, atufungue masikio ya kiroho tupate kupokea kutoka kwa Roho Mtakatifu katika jina kuu la Yesu. Yule ambaye ameingia mahali hapa kutazama na kusikiza kutoka kwako na hajihisi vizuri, Baba wa mbinguni ukamponye. Yule ambaye amepondeka roho yake, Baba ukapate kumtengeneza katika jina kuu la Yesu. Neema Bwana wa mbinguni itutoshe, neema yako Bwana ikawatoshe, upendo wako ukatutoshe Bwana. Asante Yesu, maana umesikia na kutenda. Katika jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini, na watu waseme amena. Amen. Amen. Karibu sana. Leo tunataka kuona mtumishi wa Mungu ambaye kila mmoja wetu anamfahamu sana na anamjua ya kwamba alikuwa ni mtumishi ambaye Mungu alikuwa amemchagua. Haleluya. Mtumishi ambaye Mungu alimtuma katika nchi ya Misri akapate kwenda kuwatoa Waisraeli mikononi mwake Farao. Na maandiko yanasema vizuri katika kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 14, tutasoma mstari wa 10. Haleluya, mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanzia mstari wa 9. Maandiko yanasema katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 14 mstari wake wa 9 kuteremka. Mungu akamchagua Musa. Wakati Mungu alimchagua Musa akamuita kwa majina yake, vile wewe ambavyo umeitwa kwa majina yako. Mungu akaweza kumchagua Musa na akapata kumtuma katika nchi ya Misri ili akapate kuwatoa Waisraeli. Waisraeli ambao walikuwa mikononi mwake Farao. Mikononi mwa Farao, Farao alikuwa amewatesa sana, walikuwa wamehangaika sana, walikuwa wameteseka kwa ajili ya kufanya kazi nzito. Maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wakifanya kazi ambayo ilikuwa ni kazi ya kuumiza. Haleluya. Mungu akatazama kilio chao cha wana Israeli. Mungu alipowatazama na akaona vile wanavyoumia, akaona vile wanavyoteseka, akaona vile wanavyoumizwa, Mungu akamtuma Musa akamwambia, nenda ukaniletee watu wangu. Akamwambia Musa, nenda ukapate kuwaleta Waisraeli, uwaondoe mikononi mwake Farao, yani ukapate kuwaondoa katika nchi ya utumwa. Haleluya. Maandiko yanasema sura yake ya 14 mstari wa 9 kitabu ni cha Kutoka. Maandiko yanasema hivi: Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakapanda farasi. Haleluya! Na jeshi lake nao wakawapata hali wamepanga pale. Haleluya! Maandiko yanasema mstari wa 9, Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari. Haleluya! Ni wakati ambapo Farao alikuwa amewaruhusu wapate kuondoka, na wakapata kuondoka, wakapanga safari, wakaanza safari yao kulingana na vile Mungu alivyopanga. Maandiko yanasema ya kwamba Farao na jeshi lake wakainuka walipotazama ya kwamba kazi itaenda kuwa nzito, kazi itakuwa ngumu katika maisha yao. Wakaona ya kwamba wamewaachilia watumishi wameweza kuenda. Sasa Farao na serikali yake wakainuka wakawafuata Waisraeli. Maandiko yanasema ya kwamba serikali yake yote ya Misri ikainuka, ikapanda mafarasi, wengine kwa magari ya Farao, wakawatoka nyuma, wakaenda moja kwa moja kutoka nyuma ya wakaenda moja kwa nyumba ikawafuata kutoka nyuma ya Waisraeli, wakaenda wakawapata mahali walikuwa wamefika mwisho, mahali walikuwa wamepanga karibu na bahari. Maandiko yanasema ya kwamba wakawaona kwa umbali, wana walikuwa wamewafikia. Maandiko yanasema ya kwamba wakawafikia pale mahali walikuwa wamepanga karibu na bahari. Maandiko yanasema ya kwamba wakafika huko. Mstari wa 10 anasema ya kwamba hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao. Walipokaribiwa, Waisraeli walipokaribiwa na lile jeshi la Farao, maandiko yanasema ya kwamba wakashikwa na uoga, wakashikwa na kutetemeka, wakajawa na uoga ndani yao. Maandiko yanasema ya kwamba Waisraeli wakainua macho yao, wakainua macho yao walipoona kifo na macho, walipowaona Wamisri tena nyuma yao, na mbele yao walikuwa wameiona bahari, na nyuma yao kulikuwa na maadui, wakashindwa mahali pa kuenda, wakafika mwisho, wakaona ya kwamba sasa siku yao ya kifo hapo ndipo ilikuwa imefika. Na maandiko yanasema vizuri hivi ya kwamba natazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana wana wa Israeli, wakamlilia Bwana. Haleluya! Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba wakati Waisraeli walipowaona Wamisri wamefika karibu, wakaogopa sana, wakaona ya kwamba sasa imefika siku yao ya mwisho, siku zao za kuishi zilikuwa zimefika. Yaani wakati wao wa kuishi katika duniani ulikuwa umefika mwisho, maana walikuwa wamefika mwisho wa njia, mwisho wa safari ulikuwa umefika. Mbele yao kulikuwa na bahari, nyuma yao kulikuwa na maadui. Maandiko yanasema ya kwamba walipowaona maadui wamefika, wakainua macho juu, wakatazama juu, wakainua macho kuelekea mbinguni, wakamulilia Bwana, wakamulilia. Maana walikuwa wanatetemeka, walikuwa wamejawa na uoga, walikuwa wamejawa na uoga. Wakainua macho yao, waligundua ya kwamba watakapoinua macho yao kwenda juu mbinguni, hapo ndipo watapata msaada, hapo ndipo watapata usaidizi, hapo ndipo wataokolewa kutoka. Haleluya! Maandiko yanasema ya kwamba 11, wakamwambia Musa, je, kwa sababu Hatukuwa na makaburi katika Misri? Umetutoa huko ili tufe jangwani? Haleluya! Wakainua macho yao wakamulilia Bwana. Kisha baadaye wakamuuliza Musa, uliona ya kwamba kule Misri hakukuwa na makaburi? Huko Misri hatukuwa mahali, hapakuwa mahali pa kuzikwa, umetuleta tukufie jangwani. Maandiko yanasema ya kwamba wakamulilia Musa, wakamulilia Musa, wakamulilia, wakiongea mambo, wakizungumza maneno, wani wakayaongea sana. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasimama kwa ujasiri, hata ingawa Wamisri walikuwa wamefika, hata ingawa mbele yao kulikuwa na bahari, hata ingawa kando na kando kulikuwa na milima. Mungu akamnenea Musa, akamwambia uwaambie wasimame. Musa akasimama akawaambia, sikizeni, simameni imara, msitingike. Kwa sababu gani? Hao Wamisri ambao mmewaona leo, kuanzia leo ndiyo siku ya mwisho kuwaona. Hakuna siku tena mtaenda kuwaona, hakuna vile tena mtaenda kuwaona. Leo ndiyo siku yao ya mwisho. Angalieni mbele, msiangalie nyuma. Ni nini ambacho ninasema mpendwa? Tazama mbele, tazama mbele, tazama msalaba. Inua macho yako mbele za Mungu, inua macho yako msalabani, inua macho yako kule juu mbinguni. Msaada wako unatoka wapi? Msaada wako unatoka kule juu mbinguni. Waisraeli wakatazama juu mbinguni, wakauona wokovu. Waisraeli wakatazama juu mbinguni, wakaita Mungu, wakamlilia Bwana. Haleluya! Musa akawaambia ya kwamba hao watu ambao mmewaona hamtawahi waona tena, hakuna siku mtaenda kuwaona. Leo ndiyo siku yenu ya mwisho kuwatazama na kuwaona. Haleluya! Maandiko yanaendelea kusema hivi 14, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya! Mkishaona haya mambo yote hivi, sasa Bwana ataenda kuwapigania na mtaona wokovu wake, na mtaona nguvu za Bwana, mtaona Mungu tunayemwabudu, Mungu aliyenituma nikawatoe katika mji wa Misri. Huyo ndiye Mungu, mtaona wokovu wake, mtauona mkono wake. Haleluya! Mtauona wokovu wake. Maandiko yanasema hivi, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Haleluya! Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Haleluya! Wakati Waisraeli walimlilia Musa, Musa naye alienda mbele za Mungu akamulilia. Lakini sikiza neno la Mungu linavyomwambia Musa. Musa anaambiwa na Mungu hivi, waambie Waisraeli waendelee na safari. Waambie Waisraeli waendelee na safari. Nawe pia ukainue fimbo yako juu. Haleluya! Ili ukapate kuigawanya bahari, ikawe nchi kavu, ikawe njia, Waisraeli wakatembee, wakavuke ng'ambo ingine. Haleluya! Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamnenea Musa, inua fimbo yako ukapate kuigawanya bahari ya Shamu, Wanaisraeli wakapate kupita. Hivyo ndivyo Musa alivyofanya vile sauti ilivyomwambia. Haleluya! Maandiko yanasema ya kwamba Waisraeli wakavuka, wakapita, wakaenda ng'ambo. Haleluya! Nisikize mpendwa, labda kuna yale matatizo yanayokukumba, labda kuna shida ambazo zinakutafuta, labda kuna yale magonjwa ambayo yameenda kwa hospitalini lakini hayawezi yakapatikana, labda kuna wachawi wanaokutesa, labda umetumiwa majini na waganga, labda kuna majini ambayo yanakusumbua, labda kuna magonjwa ambayo umerushiwa, labda kuna shida ambazo umetupiwa. Leo hii ninakupa moyo ya kwamba wewe simama, tazama mfalme. Wewe simama na umtazame Mungu aliye juu mbinguni. Wewe simama na kuendelea safari ya wokovu. Usirudi nyuma kwa sababu ya magonjwa. Usirudi nyuma kwa sababu ya fitina. Usirudi nyuma kwa sababu ya kukosa kazi. Usirudi nyuma kwa sababu wewe haukusoma. Usirudi nyuma kwa sababu wenzako wamekudharau. Usirudi nyuma kwa sababu wengine wanapoitwa wewe hauitwi. Wewe jikaze katika safari ya kwenda mbinguni. Wewe tazama kule juu mbinguni. Inua macho yako kule juu mbinguni, umtazame Mungu aliye hai, upate kuitisha msaada kutoka kwake, maana yeye peke yake ndiye aliye na uwezo wa kukusaidia. Haleluya! Nisikize mpendwa, labda nyuma yako kuna maadui wanakuandama, labda nyuma yako kuna umasikini unakuandama, labda nyuma yako kuna vile vitina vinakuandama. Leo hii ninakuambia ya kwamba hata kama kule mbele kuna vizuishi ambavyo vimewekwa kwa sababu ya wokovu wako, kwa sababu umeweza kusimama katika injili ya Mungu, kwa sababu umeweza kusimama kwa uhaki. Nisikize mpendwa, usiwahi nung'unika. Wewe inua macho yako mbele za Mungu, mtazame Mungu aliye juu mbinguni, mtazame yeye aliye na uwezo, mtazame yeye aliye na nguvu, yeye aliyewasaidia Waisraeli, yeye aliyewatoa Waisraeli kutoka kwa mikono ya Misri. Haleluya! Mungu ndiye muweza yote. Yeye ako kwa kukusaidia, yeye ako kwa kukuokoa. Siku ya leo nisikize, leo hii napiga tarumbeta nikikwambia ya kwamba Yesu yu hai. Yesu ako kukusaidia, Yesu ako tayari kukusaidia, Yesu ako tayari kukuokoa, yeye ako tayari kukuponya katika ndoa yako, katika mahali unafanya kazi, katika jina kuu la Yesu. Haleluya! Wewe simama imara, mtazame Mungu aliye mbinguni. Wewe kaza safari yako, wewe jitie nguvu, endelea safari yako. Wewe usirudi nyuma, usiwahi rudi, kwa maana utakaporudi shetani atakufanyisha kazi nzito kuliko yenye anakufanyisha. Haleluya! Kwa hivyo mpendwa, mahali uliko, nilikuwa naomba mahali uliko uamini, tukapate kuomba, na ikiwa uko na hitaji, ili tukapate kuomba pamoja nawe, ukapate kutuma ujumbe tuombe pamoja nawe. Kuna namba ambayo nimeweka hapo juu, ukapate kutuma ujumbe wa hitaji ili tukapate kufanya maombi pamoja. Na Mungu wa amani akubariki sana. Mungu wa baraka awe pamoja nawe. Na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu ishaye milele, umetukuka mfalme, Simba wa Yuda. Baba wa mbinguni, tunakuabudu pamoja na watazamaji, tunakuinua pamoja na wapendwa hawa. Baba, tumeungana pamoja. Baba, tumeungana pamoja tukikupa Bwana utukufu na heshima. Yote ambayo umeyatenda ni yale mwanadamu hawezi akayatenda. Baba, ukawasaidia Waisraeli, ukawavukisha bahari ya Shamu, ukawatoa katika nchi ya Wamisri, ukawatoa kutoka kwa mikono ya Farao, nchi ya utumwa, nchi ya mateso, nchi ya njaa, nchi ya kifo. Baba, ninakushukuru. Na sasa mtazamaji huyu Jehova, ninambariki kwa jina lako. Baba wa mbinguni, unamjua vyema Baba vile anavyopitia magumu.
Msaidie ili akapate kuona ufalme wako, msaidie ili akapate kuona ushindi wako, auone mkono wako Baba, aone ushindi wako Yesu, katika jina kuu la Yesu. Baba, ninakuomba utende yaliyo yako katika maisha yake. Mponye Bwana aliye mgonjwa, muinue aliye chini. Baba, ninakuomba ukapate kumuinua yule anaye Bwana mbinguni kukuabudu katika roho na uhaki, katika jina la Yesu. Baba, nasema asante kwa ajili ya kituo hiki cha Nuru ya Ulimwengu. Ninakuomba Bwana ukibariki, ukapate Bwana kuwabariki na wote ambao wanafuatilia katika injili hii, katika jina la Yesu. Ninasema asante, maana hutatuacha, utatubariki, utatuongoza. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen, amen. Mungu wa amani awe pamoja nawe hadi wakati mwingine. Shalom, shalom, shalom. Amen.